Kama hujui, kama hujui, hebu uliza mabwana, mabwana wa mabwana zako. Kwako, kwako sitojipendekeza, sibabaishwi, sibabaishwi na choko choko.
Asante sana, shukrani sana. Asante sana.
Asante.
Haya,
Ya, naitwa Jaffar Bhai, mwimbaji wa taarab visiwani Zanzibar na Tanzania, East Africa kwa ujumla. Niko hapa kwa ajili ya tamasha la Mzanzibari, kuja kucheki vitu vya Kizanzibari, Wazanzibari na mambo yao na vitu vyao wanavyozalisha, kama mfano kama hichi chetezo hapa chenye asili ya Kizanzibari. Kwa ujumla tuko kwenye tamasha la Kizanzibari, ni mambo ya Kizanzibari na utamaduni wote kwa ujumla.
labda tuanze Jaffar, ni mara yako ngapi kwa kuja katika swala la tamasha kama hili la Mzanzibari kwa kisiwa cha Pemba?
Ya, kwa tamasha Pemba na kwanza nije mara hii. Huja na kwa sherehe tu mbalimbali, pengine za mapinduzi, pengine za muungano, lakini kwa tamasha ndo kwanza mara ya kwanza.
Tuanzie hapa, labda mwamko tofauti unaoona, japo kama hatujaanza bado tamasha, lakini mwamko wa watu pengine kutoka kule Unguja na hapo ukoje?
Yes, watu ni wengi, watu ni wengi, naona watu wanakuja, watu bado wanaendelea kuja, ingawa hatujaanza, lakini naona patakuwa pazuri. Watu wanakuja kwa wingi na wanaendelea kuingia.
Kwa nafasi yako kama mwimbaji na kundi ambalo umetokea, labda umeandaa kitu gani kwa siku ya leo na ambacho unahamasisha kwamba mashabiki kwamba watakipata hapa leo live? Unajua kama kweli Jafar,
Nyimbo nyingi za kimwambao. Za kimwambao wetu, nyimbo za asili yetu, nyimbo za Kizanzibari, nyimbo zote zitapatikana kwenye utamaduni huu, kwenye usiku huu wa Kizanzibari.
kuna wimbo wote ambao umeshaandaa kwa siku ya leo? Kuna wimbo wote ambao kwa leo utaimba, labda ni wimbo gani ambao umejipanga nao?
Nyimbo nyingi tu ambazo nimeimba mwenyewe zitaimbwa. Itaimbwa sio mimi, zitaimbwa nyingi tu nzuri nzuri.
Labda wito wako sasa kwa mashabiki, wito wako kwa mashabiki ambao hawajafika katika maeneo haya.
Ambao hawajafika wajivute, wasogee. Leo ni mambo mazuri. Leo Pemba patamu, wanakwambia kwetu pazuri, waje wajionee wenyewe.
Tamasha ni la asili la Mzanzibari, labda kipi cha Kizanzibari ambacho kinakuvutia cha kipekee wewe kama Jaffar?
Ya, mimi kama mimi vitu vingi nimekwenda pale, nimeona vitu vingi, makawa, nimeona kama hivi vyetezo, nimeona vitu vingi vya Kizanzibari vizuri vizuri, wallahi waje waangalie, wakivutiwa wanunue, asili yetu ya Kizanzibari.
Ni msanii mzoefu. Unafikiri matamasha kama haya labda hasa kwa wale labda wasanii wanaochipukia yanaweza kusaidia lolote?
Underground.
Ya, yanaweza kuwasaidia kupata uzoefu, kuona watu tofauti, kwa sababu utamkuta msanii labda anapokaa kama yuko Unguja ndo huko huko, lakini kutembea hii itawapa hamasa na wataona vitu vigeni, vitu tofauti, wataona vitu ambavyo hawajawahi kuona.
Ndio hapo hapo tukizungumzia Jaffar ni msanii labda mkubwa kwenye tasnia hii ya taarabu hapa visiwani na hata Tanzania kwa ujumla, na labda tutegemee labda awepo kwenye kumbi labda Bwawani, labda kumbi nyingine kubwa kubwa, lakini kuja kama hapa Gombani.
Ya, kama hapa Gombani ni vizuri kwa sababu unapata kuona watu tofauti. Kuna watu hawawezi kuniona kwenye hizo kumbi kubwa ninazokuwepo, hawawezi kuwepo. Kuna watu ambao hawawezi kuniona sehemu kama hizo kubwa. Kwa hiyo kama hizi wanapata kuwa karibu na mimi na kuona vitu vizuri.
Labda kwa kumalizia tu, ili watu waweze kufahamu kweli ni Jaffar, unaweza kutupa freestyle yote ile, kionjo chochote labda. Naam.
Kama hujui, kama hujui, hebu uliza mabwana, mabwana wa mabwana zako. Kwako, kwako sitojipendekeza, sibabaishwi, sibabaishwi na choko choko.
Asante sana, shukrani sana. Asante sana.
Asante.
Haya.